Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, na bila kupoteza wakati tunaanza kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania yazidi kuvuna matunda ya Royal Tour, utalii wa meli wa Tour da na watu 1060 kutoka Marekani. Dr. Pindi apiga debe vivutio vya mazingira asilia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika waliofuja mikopo ya halmashauri kukiona, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ibana DAWASA maji da, habari katika ukurasa wa pili. Nape agizo la TCRA bei ya vifurushi, habari katika ukurasa wa 4. Mradi wa maji wa bilioni 5.8 kunufaisha vijiji 14 Kigoma, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia Habari Leo limeandika ATCL yapangua safari matengenezo ya engine, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, huku gazeti hili likiandika serikali yasitisha vibali ujenzi wa vituo vya mafuta, habari katika ukurasa wa pili. Majina jumuiya ambazo hazijahusisha usajili, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Macho yote kwa Samia, kauli yake yasubiriwa baada ya ajali ya Precision iliyotokea akiwa nje ya nchi. Waziri RC Kagera wazungumzia uwajibikaji wadau wakiweka shinikizo, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika afya ya akili, ajali viwekwa kundi la hatari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ukame utumike kujipima uwezo kuhudumia jamii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi habari nyingine zilizopewa kipaumbele, kilio cha bando chatua bungeni, habari katika ukurasa wa 6. Wabunge wataka uchumi shindani, habari katika ukurasa wa 5. Una dalili lakini huna ujauzito, tatizo liko hapa, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika serikali yafunga mgodi wa Mwadui, tope la kemikali kuvamia makazi, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vibali ujenzi vituo vya mafuta marufuku, ni kutokana na kukithiri ujenzi holela da Pwani. Serikali yatoa maelekezo mazito kwa wahusika, habari katika ukurasa wa 4. Mfalme Zumaridi agonga mwamba mahakamani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira Ijumaa ya leo limeandika ajira 30,000 za serikali mbioni, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatua zaidi kukabili uhaba wa maji da, habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 10. Ripoti maalum wananchi wanapofikia hatua kuweka ulinzi kwenye ugali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Vibali ujenzi vituo vya mafuta vyasitishwa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia akutanisha marais wanne Misri kujadili hoja nyeti, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema yasusia vikao marekebisho sheria, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kimesema hakitashiriki katika vikao vya marekebisho ya sheria vinavyoanza leo, kudai kinachopaswa kutangulia ni katiba mpya. Lakini pia gazeti hili limeandika wananchi 115 waathiriwa kupasuka bwawa la mgodi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Nabi tuliwakamata hapa Club Africain, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Majaliwa mtegoni, abebeshwa zigo la ripoti tume zilizoundwa kuchunguza matukio yaliyotikisa nchi. Zimo za tume zilizochunguza chanzo cha moto wa soko kuu Kariakoo, mauaji ya Mtwara.
Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Chadema yashtukia, yakataa kushiriki vikao vya tume ya marekebisho ya sheria, yasema ni mbinu ya kuchelewesha katiba mpya tume huru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali JPM ilikopa sana, mbunge asema watu waliaminishwa haikukopa kujenga reli ya kisasa, bwawa la umeme. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hakimu awagomea kina Zumaridi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika kituo chapewa vitanda mashuka, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele hawachomoki. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Habari hii ikipambwa na picha za Majaliwa, Masauni pamoja na Chalamila. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Chadema waishtukia tume ya marekebisho ya sheria ya vyama, yatoa maelekezo mazito kwa viongozi wote wa kanda. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. THRDC, maagizo ya rais yapuuzwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe awe mwenyekiti wa vyama vya demokrasia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wako wapi wenye maneno maneno? Habari katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nyundo nzito yatua vituo vya mafuta, serikali yasitisha utoaji vibali vya ujenzi, uchunguzi kufanyika, ugawaji holela wa vibali da pwani waharibu taswira ya mji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Hussein Mwinyi afanya mabadiliko makatibu wakuu. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa atoa maagizo utatuzi uhaba wa maji. Habari katika ukurasa wa 3. Vigogo walioiba fedha za wajasiriamali wapewa siku 30 kujisalimisha. Habari katika ukurasa wa 4. Mbunge ataka sheria kulinda bando la internet. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika adaiwa kutelekeza familia aishi kwa mama mchungaji. Habari katika ukurasa wa 10. Ifahamu miji yenye sheria zinazopiga marufuku watu wake kufa kuzikwa. Habari katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri ataja sababu vifo kina mama wanaojifungua kwa upasuaji. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Uharibifu bonde la Ihefu, chifu wa Sangu agongelea msumari, atoa msimamo watu kuhama kupisha hifadhi chanzo cha maji, asisitiza wao wanaweza kuishi sehemu yoyote bila shaka, lakini mto ukikauka hauwezi kuota sehemu nyingine. Amshangaa mbunge wa Makete Njombe kujidai mtetezi wao badala ya wananchi wake, ahoji kunani kama sio mchezo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Majaliwa akagua visima vya dharura da, aagiza zoezi la uchimbaji wa visima na kuingizwa kwenye mfumo liwe endelevu. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Biteko agiza mgodi wa almasi Mwadui kukamilisha tathmini ajali ya kubomoka kwa bwawa la tope. Mkuu wa mkoa aunda kamati kuchunguza chanzo, athari na kutoa mapendekezo. Serikali kuchukua hatua kudhibiti madhara yake, kudhibiti madhara kutokea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Ijumaa ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kumng'oa Mwarabu, Yanga Sports Club yaweka rekodi kali Afrika. Simba wakubali mziki wao, Senzo atuma ujumbe mzito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majanga winga Simba nje wiki 4. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga sasa tunarudi kuchukua makombe yetu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtakoma hasira zote za Simba kumalizia kwa Ihefu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kombe la dunia Ufaransa yatangaza chama lao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, kwa gazeti Champion likiandika Yanga Sports Club inafuzu, Mo Dewji anapigilia msumari. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri lile bao hii hapa, Sure Boy afichua walichoambiana kutua saa 8 da. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club inashusha chuma mapema, Mgunda amtaja anayemtaka. Lakini pia gazeti hili limeandika Singida mlitaka tufanyaje, Chama atuma ujumbe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rayvanny Mondi kumekucha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Geita Gold KMC hapatoshi, tetesi za usajili Pamba yawavutia kasi Wajeda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa gazeti hili likiandika ligi kuu bara Ijumaa ni Geita Gold versus KMC, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.